Ongezeko la visa vya matatizo ya akili miongoni mwa wahudumu wa afya ni swala ambalo halijatiliwa maanani. Kwa mujibu wa wadau katika sekta afya waliokutana mjini Isiolo, maafisa wa polisi pamoja na vijana wameangaziwa sana, huku madaktari na wauguzi wakiteseka kimya kimya. Afisa wa kliniki anayesimamia kitengo cha magonjwa ya akili kaunti ya Isiolo, Diba Galma, alieleza kisa cha mhudumu wa afya wa hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo aliyejiua kwa sababu ya matatizo ya akili. Kulingana naye, wahudumu wa afya wanapaswa kushughulikiwa kama watu wengine wowote wanapokuwa na matatizo ya kiakili.
Mental illness wa kwamba there is Actually, we are coming up.
Actually, we are coming up.
Hiki kitengo wacha kipate kufanya kazi, kipate kuwashauri hawa watu, hawa madaktari na wauguzi ambao wanaathirika na swala hili la magonjwa ya kiakili, ili tupate kutembea pamoja kama jamii.
Tume hata ona ya kwamba kuna sehemu kama Marti na Oldonyiro ambao hawana watu kama social workers, na tuna urge ama kuomba serikali yetu ya county wajaribu kuona ya kwamba tunasaidiana na washikadau wengine kuona zile gaps ambazo zinaonekana kwa wizara ya afya, kitengo ya ugonjwa ya akili zinashughulikiwa.
Ni jukumu letu sisi zote, watu ya dini, wafanyakazi, mtu yeyote ambaye anaishi Isiolo, kupigana na hii jambo ambalo ni la magonjwa na kuhakiki kujua kwamba wewe kama Mungu amekujalia kuwa na afya leo, hujui yako kesho.
Our healthcare workers really need support, and we were able to see that at least we need to have a support system, a psychological support system for our healthcare workers, and we agreed to come up with a platform for our healthcare workers.
Tumeweza kuidentify some of these challenges na tumeweza ku form a steering committee, that is the technical working group yenye itaweza ku champion for mental health issues in Isiolo County.
Na matatizo ya kiakili kwa matibabu ama kwa matabibu ambao wanatusaidia kutupa tiba hospitalini.